Ingong'et bomori kaikai mayo zaidi.
Hapa ni katika kijiji cha Kapsimbeiwa kilichoko mtaani Keringet, kaunti ya Nakuru. Ambrose Lasoy anapumzika na jamaa zake. Lasoy ni mkulima maarufu katika kijiji hiki kwani ameshamiri katika kilimo licha ya kutokuwa na uwezo wa kuona.
Macho ilianza kuniuma nikiwa primary school na nikatumia miwani kwa huo muda wote mpaka ikafika tu mahali nikiwa college. Sa wakati nilianza kibarua changu cha kwanza katika NGO ya USAID, nikawa na matatizo ya kiafya. Huo ni mwaka wa 2011 na afya yangu ikazidi kudhoofika sana. Ikafika mahali nikagonjeka sana kwa kichwa, nikapelekwa mahospitali na ikafika mahali niliweza nikazidiwa na ugonjwa na nikapoteza macho mwezi wa 9 mwaka wa 2011.
Isitoshe, Lasoy alikabiliwa na matatizo mengine ya kiafya.
Mwaka wa 2012 nikaona afya imeanza kurudi kidogo, nikaanza kuongea jambo ile ile kuongea kidogo kidogo, nikaona kumbe Mungu kweli anaweza kuniponya. Nikawa na matumaini, na mwaka wa 2013 nikawa natembea sasa na crutches, sikuwa napebwa kama awali, nikatembea vizuri, nikaanza kufanya practice, ndio nikajua the best medicine for any disease ni kufanya practice.
Licha ya hayo, wazazi wake walimpa motisha, ndiposa akajitosa katika ulingo wa kilimo, hasa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Nikasema I'll do something, nitafanya kitu nione sitategemea nyumbani sana. Tukasaidiana na wazazi, nikasema kazi ya ng'ombe nikaona ni kazi rahisi. Hapo ndio nikasema tutaweza fanya kazi ya ng'ombe kwa sababu ng'ombe ukimkatia nyasi umletee kwa zizi kama hili atalikula, baadaye utakuja ukamue, uende ufunge, au utakuwa na kazi mingi. Nikaona hii ndio kazi ambayo ni rahisi.
Kazi hii imempa mkulima Lasoy weledi wa hali ya juu, ambapo washauri wakulima wenzake jinsi ya kutia fora katika kazi hiyo.
Mambo ya dairy ni mradi ambao ni ngumu kiasi na si, lakini ukiweka kwa roho si ngumu sana. Kufanya mambo ya dairy, management ya dairy ni bora uwe na nyasi mahali fulani, uwe na mashini ya kutengeneza nyasi umtengeneze, na uwe na store, nyumba ya kukulia na mahali pa kukamulia. Kwa sababu hata mimi naweza kamua nikiwa na ng'ombe hapa, naweka hapa ndani ya sisi, nafunga na kamua.
Kando na kilimo, Lasoy ni mtetezi wa haki za watu wanaoishi na ulemavu na watoto katika eneo bunge la Kuresoi Kusini.
Ofisi hii ni ofisi ya watoto na pia ni ofisi ya walemavu. Wito wetu wa kazi ni kwamba tushughulikie watoto na walemavu wawe na haki.
Amechangia kufanikisha miradi kadhaa ya kuboresha maisha yao.
Kwa upande ya walemavu peke yake tumeweza kufanya mapping ya watu 1547 ambao ni walemavu hapa katika eneo hili letu, ambao tumeweza kufanya assessment ni 772. Hiyo tumewafanyia assessment. Kuna 767 ambao bado hatujafanyia assessment kwa sababu ya maswala kadhaa na kadhaa. Kwa upande wa watoto, cases mingi ambao tunapata hapa ni cases ya defilement, ya rape na early marriages.
Akosi ushauri kwa jamii kuhusu jinsi ya kutangamana na watu wanaoishi na ulemavu.
Iwapo wewe ni mlemavu ama ni mzazi ambao unaishi na mlemavu kwa nyumba zako, tafadhali tuwaelimishe hao watu. Hao ndio watakuja ofisi kama mimi kesho, hao ndio watawalisha kesho, hao ndio watawafunika kesho, na maisha itaendelea.
Ulemavu sio mwisho wa maisha. Ushuhuda wa mkulima Lasoy unaonyesha kwamba mradi umejikubali na kukumbatiwa na jamii. Mtu yeyote anaishi na ulemavu anaweza kutimiza ndoto zake maishani. Nikiripotia Mwanga wa MBCI, mimi ni Hillary Cheruiyot.